Nikiwa Egerton, time yenye nilienda library haiwezi pita kwenda kusoma library, haiwezi pita mara tano kwa hiyo miaka 4, Miaka 4 ama miaka 5 hivi, because kulikuwa pia na ma strikes.
Miaka 4.
Egerton ilikuwa tu inaona kwa ma strikes, strike hapa, so saa zingine mnaenda, but I remember nilienda nikafanya research.
Strikes hapa.
I wanted to be a software engineer. Nikakuwa nafanya vitu zangu au kuandika program aje ya kufanya A B C D, kujaribu hii, fanya hii, fanya hii, cheza tu, si kucheza, kufanya real research, tengeneza program nini nini.
Ulikuwa tu unacheza na kompyuta
And I can tell you, nikiwa third year, kwanza nikaitwa, unajua system za university haikuanga mzuri, so nikaitwa nione hii system za university because walikuwa wanatumia technology ingine iko obsolete kidogo, kama tunaweza kuandika program ya kukusanya pesa school fees. So ile kwenda sasa attachment, nikaenda kwa university attachment nikiwa third year, na nikawatengenezea program ya kusanya ku keep records za school fees the entire university, na within 3 months nilikuwa nimemaliza.
za school fees.
Pia nikaandika program yangu ya kumanage mashule, na bado ina run mpaka saa hizi, mpaka saa hizi.
Mpaka saa hii.
So by the time I was in going to fourth year, nilikuwa nimeanza kupata pesa ya programs. Mpaka nilikuwa nimenunua kagari kadogo hivi.
Watu wakitafuta ajira, wewe ulikuwa umeshapata ajira.
In fact, sisi hatukuwa hata tunafikiria ati kuenda ajira nini, tulikuwa sawa. Unaenda pale unaunda program, unalipwa 200,000, unaenda kumodify kidogo, unapea mwingine, unalipwa 300. So ni biashara tu ilikuwa inaenda mzuri.
Yaani ni biashara.
So
Ni kitu ambacho unafanya mpaka siku hii ya leo.
yeah, of course saa hizi nimezeeka kidogo na hii siasa, but mimi chenye najua kama kuna kitu imenipea pesa ni kompyuta.
Umesema kagari kako ka kwanza ulinunua ukiwa university.
Nilinunua nikiwa university.
Ilikuwa gari gani?
Ilikuwa Toyota AE 100.
AU100. Ulinunua pesa ngapi?
Nilinunua ilikuwa karibu just shy of 100,000.
400,000. All the way from Soy ukiwa hauna school fees, sasa uko hapa university na gari yako. Ndo unamaliza. Baada ya kumaliza uliajiriwa wapi ama ulikwenda biashara wapi?
Baada ya kumaliza nikaongeleshwa na university niendelee kuwaundia hiyo systems, but sikuwa napenda hiyo environment. Nikakubali shingo upande, nikafanya fanya kidogo kabla, because tulikaa karibu one year bila kugraduate. Nikafanya kidogo, nikapata, by then kulikuwa na kazi, hakukuwa na shida.
Mashida ya kazi kama wakati huu.
Nikaitwa James Finlay niende nikuwe programmer. Nikaenda huko ikakuwa mambo ya wazungu. Na James Finlay kule Kericho, ile tea farm ya Finlays ilikuwa inaruniwa na wazungu. Sasa program yao, because mimi nilikuwa nataka mahali yenye naweza fanya kazi nikifanya ile consultancy yangu, sikuwa nataka mahali nafungwa.
Mahali unafungwa kabisa.
So hapo nikaona ulikuwa unaingia saa 1 unatoka saa 1, hakuna hata lunch, unaletewa ka piece of bread pale, alafu walikuwa wana constrain pia ile program yao walikuwa imeandikwa na wazungu kule South Africa. So wewe unakuja tu, yani hauwezi exercise ile mind yako mzuri, unataka tu maintain, ufanye nini ufanye nini, but hapa I'm doing nothing.
Uka feel you are doing nothing.
In fact nilifanya mwezi mmoja nikaacha. In fact niliacha bila hata kutafuta kupata kazi ingine. So nikaacha kidogo, nikaenda nikakuja, kuna program nilikuwa natengenezea Kabarak University. So nikaenda wakanichukua pale niende nimalizie program. Nikamaliza maliza kidogo, nika apply kazi mbili, nika apply Treasury na pia nika apply University of Nairobi. Nikachukuliwa kwa zote.